Fuliza nishaichukua.
Ni ile tu ya kidogo kidogo ile nakopa ile ya M-Pesa ile ya Fuliza hiyo.
Kwa kawaida mikopo ya pesa hutumika kusuluhisha tatizo la haraka au hata kufanikisha utekelezaji wa miradi ya kujiendeleza. Lakini katika siku za hivi majuzi, mikopo ya simu imekuwa rahisi sana kupata, jambo ambalo limewasisimua wengi na kuwa kuzamia ni haraka.
The borrowing that is on the side of the banks and microfinances is a bit cultured and it's structured, but mobile borrowing has opened a door for all manner of borrowings, which is not guided, and most of it is not, most of it it's unregulated.
Utafiti unaonyesha kuwa takriban shilingi bilioni 1.2 zinaomba kupitia kwa mitandao ya Fuliza na M-Shwari kila siku. Lakini je, mbona Wakenya wengi wanachukua mikopo?
Ukiona nachukua hiyo loan niko na shida nataka kutatua na hiyo pesa. Huwa inanisaidia kwa wakati mwingine. Hata nikilipa, hata kama nitatozwa charges, ninavumilia kwa sababu siku ninataka pesa.
Ilinisaidia siku moja, hii pikipiki yangu ilikuwa imeharibika. Sasa nikafuliza ndio nikapata pesa ya kuitengeneza.
Kulingana na Joseph, mtaalam katika masuala ya matumizi ya fedha, anaeleza kuwa mkopo ni njia moja ya kuendeleza miradi na pia mikopo inawasaidia watu wanaotaka kushughulikia masuala ya dharura.
So the necessity of borrowing is that it brings closer resources. We can fund projects, we can grow our businesses by borrowing. By borrowing, we can help mitigate risks, and also it can help us to sort out emergencies.
Aidha, anatoa onyo kwamba mazoea ya kukopa fedha kwa matumizi ya dharura huna manufaa, kwani anayekopa hujiingiza katika hali ya sintofahamu, jambo linaloweza kuchochea uhalifu.
It makes you in a constant, you're in always in a constant place of borrowing, and hence it doesn't improve your life. It also leads to greed. We find that most of this borrowing is maybe to go with the trends. Maybe you want to buy something that is latest, that something that is trending. Yeah, and so the dangers is that it creates a society that is in debt, and in the long run it leads to crime.
Anasema njia pekee ya kukwepa mzigo wa kukopa ni kuhakikisha kuwa unapochukua mkopo una mapato ambayo yanaweza alipa mkopo huo na pia kukidhi mahitaji yako.
Make sure if you borrow, it's either going to bring in income or your current earnings is able to offset your borrowing.
Faith Ndeto, Undugu TV.